Mwanamke huyo amejiwekea rekodi hiyo katika siku ya kwanza ya kuhamasisha utalii wa ndani wa NMB Uluguru Bike Club kwa kutembelea vivutio vya mkoa wa Iringa ikishirikiana na waendesha baiskeli 23 wa klabu hiyo na wenzao wa Dodoma na Iringa, ambapo mwanamke huyo amesema:
Kweli nimepanda Kitonga yote mpaka nimefika mwisho, namshukuru Mungu. Changamoto ilikuwepo, ni pagumu, ni parefu, lakini nafurahi vile vile kusema kwamba nimewahamasisha wakaka wengi ambao kwa muda ule walikuwa tayari wameshachoka sana, lakini kitendo cha kumwona kwamba dada yupo na anapambana kupanda Kitonga na anamaliza Kitonga, watu wote tulijumuika na tukaweza kupanda kwa pamoja na tukamaliza kwa pamoja. Kwa hiyo changamoto ni kwamba ni parefu, ni pagumu, ni pagumu kwa sababu kwa mtu ambaye anaijua Kitonga kweli Kitonga ni ngumu. Sasa pata picha na baskeli.
Mratibu wa klabu ya waendesha baiskeli wa Uluguru Morogoro, Godwill Mkunda, ambaye pia amekuwa kwenye mbio hizo za baiskeli kwa ajili ya kuhamasisha utalii wa ndani, ameeleza namna mbio hizo za baiskeli zilivyokuwa na changamoto kutokana na mlima Kitonga.
Kingine cha kuongezea, nimefurahi sana kupanda mlima Kitonga kwa mara ya kwanza kwa kuwaongoza wengine wenzangu, japokuwa tulikuwa tupo kwenye mashindano. Nimefurahi sana kwa kuwa milima nimeizoea, alafu inahitaji mazoezi zaidi. Kwa watu ambao hawana mazoezi lazima utamsumbua kidogo mlima mkubwa kama wa Kitonga.
Mbio hizo za baiskeli zimechukua siku mbili, ambapo siku ya kwanza waendesha baiskeli hao wameendesha kilomita 160 kutoka hifadhi ya taifa Mikumi katika mji wa Mikumi hadi kijiji cha Mbigiri Ilula mkoani Iringa. Nikiripoti kutoka hapa mkoani Iringa, mimi ni mwanamichezo Koklo Fasidi, EATV saa 1.
Kitonga imeisha baba, imeisha. Uluguru Bike imeisha Kitonga hiyo.